Show bomba, show swafi. Leo ndio ile siku na hapa ni Juu ya Game. Majina ni Abid Pararo, mwenzangu
Eric Cantona manze, karibuni sana ndani ya Juu ya Game manze.
ndio hiyo sasa. Leo ndio ile siku, unakubali?
Kabisa kabisa Pararo. Kabisa nakubali.
Ndio hiyo sasa.
Nipe matokeo.
Tuingie nyumbani, mtaani Kenya, at home.
Okay. Charity begins kabisa.
Tuanze na wanadada Harambee Starlets, wanafanya mambo kule TZ.
Harambee Starlets, yes. Wanatesa mbaya sana.
Hebu tuambie.
So Harambee Starlets so far wamecheza game tatu na wameshinda zote. So hiyo ni 9 points.
Alafu pia kwa stats hapa naona jo Harambee Starlets wamepiga bao 11 kwa 3 games, none conceded, sio?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa.
0 goals.
Yeah.
Mzee.
Wako form mbaya sana.
Hii team si tupatie Makadhi, ndio Makadhi. Hao ndio watu represent ama?
Huyo kocha wao ameweza bado juu ameweza kulift hiyo spirit yao na maplayer wanajituma sana. Unaona? So Tanzania pia ni wengine. Unajua? Tanzania pia the hosts, ndio?
Naona hao ndio the host.
Hao ndio the host. Nao pia wame maintain the 100% record. Hao pia wameshinda game zote tatu na pia wameweka clean sheet pia vile vile tu kama Harambee Starlets. Pia kesho wanamenyana.
Kwa hivyo hapa kuna mtu atatoboka between Kenya na Tanzania.
Lazima tutajua mbivu na mbichi.
Kenya na TZ. Hii game nani ataenda nayo?
Hii game itakuwa ngumu juu TZ wako nyumbani na pia hao pia ndio the most decorated kwa hii ligi. Unajua hao ndio wamebeba hiyo ligi sana, wamebeba mara mbili, si ndio? Kenya pia wako form, so naweza itakuwa ngumu. Mimi naona hii game itakuwa draw, penalties zitaamua mshindi ni nani.
Kwa hivyo hii inaenda hadi pena.
Hii itaenda hadi penalty.
90 minutes tunaipiga draw.
Hii naipatia 90 minutes draw kabisa kabisa.
Au sio? Ah, ndio sasa.
Alafu acha niwapatie top scorers venye imesimama kwa sasa. So top scorer anaitwa Opa Clement.
Huu ni wapi?
Huyo ni wa Tanzania sasa. Ako na bao 5. Alafu our very own Martha Amunyolet.
Huu ni wa mtaani.
Huyo ni wa mtaani na ako na bao 4. Na pia before hii tona ianze alikuwa sure anaenda kuclinch top scorer katika hii competition. So all the best to her. Acha tumuombe mazuri.
Kwa hivyo hapa Golden Boots tunaangalia kuna MTZ bao 5, Mkenya bao 4.
Yeah. Bao 4.
Hapo sawa.
Kabisa.
Mmesikia? Ndio hiyo sasa, au sio?
Kabisa kabisa.
Bado tukiwa mtaani, kuna mtaani tunawaita, kuna wenyewe wanaita mambanga, kuna wengine wanaita makarao, kuna wengine wanaita,
Mambanga. Wanaitwa pia masanse.
na sasa tukikuja kwa hiyo jina yao official tunajua kama the Kenyan Police.
Kabisa kabisa.
Kenyan Police FC ndio wamebeba KPL.
Yeah. Historia.
Historia for the first time.
First time pia wameweza kuvunja hiyo the dominance ya 14 years between Gor Mahia na Tusker. So the last 14 years ligi ilikuwa inabebwa na Gor ama Tusker. So wameweza kuvunja hiyo barrier.
Kuna kitu moja kidogo ilinichanganya wakicelebrate pale kwa dressing room pale.
Nini ilifanyika?
Naona jo kuna wengine ma mohawk, wengine madredi. Ni makarao kweli?
Ni makarao.
Aya, ni makarao.
Yeah, ni makarao ni ile tu sasa unajua I think wako na hizo privileges kiasi. Hawezi kaziwa sana tio si unaona hiyo makarao tumezoea lazima nywele iwe safi pale, unaona?
Wanapiga Shaolin.
Lakini hizo privileges juu yao ni maplayer, unaona? So lazima wase wakuwe nini kiasi, wakuwe lenient kiasi nao.
Na pia Blanda na Gor walifanya season moja jua mwezi kwa na kocha watatu.
Yeah.
Kocha watatu kwa season moja.
Kabisa kabisa.
Maplayer ajua atachanganyikiwa.
Yeah.
Huyu anakuja na filosofi yake, huyu na filosofi yake, huyu na filosofi yake. Maplayer wakachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa, ile unachanganyikiwa mbaya sana.
Alafu pia
Yeah.
mashemeji jo mzee walifanya ile mambo pale Homa Bay.
Mashemeji pia wakafanya mambo
Walisema jo hii kitu mwendi nayo.
wakakataa.
Wakawakazia.
Waliishia points 1-1.
Walienda 1-1. So Gor poleni sana, haina noma. Congrats pia kwa Kenyan Police, hatuwezi wa write off. Mulicheza mkashinda. Na kumbuka Green Army watapatia Kenyan Police Guard of Honor kwa hiyo game, sio?
Yeah. Guard of honor. Kabisa.
Hebu tuambie hizo games zimebaki za mwisho ni gani?
Okay, before niingie kwa hizo, acha tuwapate stats za Kenya Police so far. So far wamecheza 33 games na wamepata 64 points. Wamefunga 37 goals na only conceded 16 goals. So record ni nzuri.
Rekodi iko fiti.
Wana deserve kuwa mabingwa.
Kabisa kabisa kabisa.
So umesema niwapatie fixtures za
Hiyo game ya Sunday.
Last match day, ndio? So hapa niko na game ya kwanza itakuwa Bandari FC versus Posta Rangers hapo. Kuna Nairobi City Stars versus Mathare United, Sofapaka versus Bidco United, Murang'a Seals FC versus Talanta FC, Kakamega Homeboyz versus Tusker FC, FC Leopards wako pale na KCB. Kuna Gor Mahia, hiyo tunaongelea, tamenyana na Kenya Police. Kuna Shabana FC, Ulinzi Stars, Kariobangi Sharks versus Mara Sugar. Hiyo hivyo ndio fixture iko.
Hizo ni game za mwisho the same time on Sunday.
Game za mwisho. Yes, zote ni same time.
Tukitoka mtaani tuingie Europe kiasi.
Okay.
Hapa tuko na anaitwa Thomas Frank, coach wa Brentford.
Yes.
But sahii tunamtambua kama coach wa Tottenham, si ndio?
Yeah.
Nini li happen? Tottenham wamebeba Europa na coach. Alafu tu after one week huyo coach ameenda, wamechukua Thomas Frank kutoka Brentford.
Kaenda, yeah.
Reason ilikuwa ni gani?
So irrespective ya kushinda Europa League, Tottenham season yao ilikuwa mbaya sana.
Kabisa.
The performance ilikuwa below the bar. Unaona?
Walimaliza namba ngapi?
Ah, kuna namba ngapi? 17.
17.
Number, yeah, 17. So it was the worst performance to be seen kwa hiyo team, si ndio? So chairman wao Daniel Levy alionelea aliona hata kama tumeshinda Europa haitoshi. It's not enough. Unaona? Lazima kuwe na changes hapa hivi. So ndio maana akaenda drawing board, akaonelea Thomas Frank yani anaweza kwa hiyo kazi.
Anaweza
Pia ukiangalia rekodi yake, alipandisha Brentford
kutoka Championship.
kutoka Championship wakaingia Premier League, na hadi sasa Brentford ni team stable sana, wako mid table, ni a mid table team. Alafu pia ametengeneza maplayer wazuri. Tuko na Ivan Toney pale, dunia mzima inamjua,
Kabisa, striker hatari.
alikuwa striker mzuri sana though alienda Al Hilal pale. Tuko na kina Mbeumo sasa yenye Manchester inamnyemelea hapa hivi. Kuna Wissa, kuna Shada, Damsgaard. Hao ni wachezaji wazuri sana yenye huyu coach aliweza kuwatengeneza.
Yeye ndiye amewatengeneza.
Pia kuna Raya, goalkeeper namba 1 wa Arsenal.
Kipa number 1 wa Arsenal yeye.
Huyo pia alitoka mkononi mwa Thomas, unaona? So Thomas ni kocha mzuri sana, experience, na anajua akiingia pale Tottenham atajenga squad na itakuwa dhabiti, itakuwa ngumu sana kufungwa.
Mmesikia.
Naam.
Tukiwa huko huko Europe, sio?
Yes.
Galatasaray wamesign Leroy Sane kutoka Bayern Munich on a 3-year deal.
Ni free transfer.
Free transfer. German winger.
Okay.
Huyu kijana ako 29 years. Ndio ni kijana mzuri.
Yes.
Kijana alikuwa City, Bayern ikatoa do, akaingia Bayern.
Yes.
Hivi venye anaenda Galatasaray, ni kijana bado ako pale top sama au sasa ameenda tu kula juu mshahara yake jo ni bigi.
Kubwa sana.
Mshahara yake ni bigi sana. Ameenda kule mshahara ama bado anaweza cheza hiyo top level football since Galatasaray pia bado wako Champions League.
Yes. So Sane ni player mzuri, za class player. So niko very sure anaenda kusaidia Galatasaray. So hiyo experience yenye ako nayo yule sasa ni experienced.
Yule ni experienced player.
29 huyo tayari ako at his prime age. Unaona?
Kabisa kabisa.
So sionelei kama ni pesa ameendea pale. Juu ingekuwa ni pesa angesema acha aende Saudia. Juu kulikuwa na offers bado kutoka Saudi. Unaona? But yaka maintain acha abaki tu hapa Europe acheze top level football, unaona?
Abaki Europe.
So Sane atasaidia pakubwa sana Galatasaray.
Mmesikia Sane anataka kuendelea kucheza top European football na ameamua kubaki Europe.
Yes.
From Bayern Munich to Galatasaray on a 3-year deal. Hapo sawa. EPL, English Premier League.
Okay. Yes.
Fixtures zimetoka.
Kabisa.
15th of August. Hiyo weekendi kuna Super Sunday tarehe 17.
Noma sana.
Manchester United wana welcome Arsenal Old Trafford. Mzee, hiyo game ni game ya Giants.
Hiyo game itakuwa noma sana.
Hii Man U ya sahi after last season, unaona jo wakisumbua Arsenal hiyo game?
Yeah, kuna chance watasumbua Arsenal. Juu tunaenda transfers. Anajua, I'm very sure Manchester United watafanya signings zenye zitakuja kusaidia. Though Arsenal pia watafanya, sikatai. Na pia watakuwa stronger than last season.
Kabisa kabisa.
But Arsenal, Manchester pia kama Cunha ashaingia, si ndio?
Cunha ameingia.
Kuna hizi talks za Mbeumo zinaendelea. Hatujui kama huenda atakuja pale.
Kabisa.
Na kuna wengine pia pale labda wapate striker hapo hivyo. Unaona? Alafu pia Arsenal pia kuna huyo striker Sesko pia wanamnyemelea.
Wananyemelea Sesko.
Gyökeres pia yuko pale, yuko tayari kuingia juu ashasema anataka kwenda huko. Unaona? Zubimendi alishaingia pale. So timu zote zitakuwa strong. Amorim pia anaenda kupata ile chance ya ku train players wake pre-season.
Pre-season.
Kumbuka hii alikuwa analilia wakati akiingia, akisema bado hajakaa na maplayers wake wakatrain pamoja.
Maplayer bado wajaget hiyo formula yake,
Hiyo philosophy yake. So chances ziko, wanaweza sumbua.
wanza sumbua.
Yes.
Na pia nikiangalia hapa kwa stats kiasi, naona historically Man U opening weekend ndio wako na the best record kwa any Premier League team.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tukiangalia stats kwa history ya Premier League, Man U wanaenda kuchapa Arsenal.
Yeah.
Hiyo ni historically. Hiyo si maneno yangu.
Historically.
Iko tu hapo kwa mtandao.
Kabisa kabisa. So acha tuwapatie watazamaji the fixtures za EPL. So game ya kwanza itakuwa Friday 15th August. So wanaofungua ni Liverpool versus Bournemouth. Tukiingia Saturday kutakuwa na Aston Villa versus Newcastle, Brighton versus Fulham, Nottingham Forest versus Brentford, Sunderland versus West Ham, Spurs versus Burnley, Wolverhampton versus Man City. Then tukiingia sasa Super Sunday, sasa kutakuwa na Chelsea versus Crystal Palace, alafu tunamalizia na Manchester United versus Arsenal. Then game ya mwisho itakuwa Monday, itakuwa na Leeds versus Everton FC.
Tunaenda break kiasi, tukirudi tukuwapea tips. Kumbuka show ni Juu ya Game. Tutarudi.
Stay tuned.
Welcome back, karibuni sana. Show ni Juu ya Game. Hapa tunataka kuwapea tips za weekendi.
Tips moto moto.
Tips motomoto. Tuingie Kazakhstan. Kazakhstan. Wengi wenyu mnajua hii Kazakhstan ni mabomu na nini na nini. Hawa sasa za ball mazee. Ball tamu sana. Mimi nimeona game zao. Si hata nilikuwa huko juzi.
Yeah. Ulikuwa huko, ulikuwa huko.
Si ndio?
Niliona zile mapicha pale.
Flight na flight yangu mimi hata sikuwa na wasiwasi nikienda Kazakhstan. Sio?
Kabisa.
Tuendelee. Kazakhstan. Hapa tuko na timu inaitwa Kairat. Hii timu ni Kairat Almaty versus Kizilha.
Hii ni Zilha, yeah.
Kizilha. Tukikuja kwa stats hapa kiasi, Kairat wako namba 2 kwa table, 27 points.
Zinasemaje? Okay. Kuna points ngapi? Kabisa.
Kizilha wako namba 8, 14 points.
14 points.
Kairat rekodi yao ya mtaani hii season haijakuwa mbaya.
Yeah.
Wamecheza game 4, 3 kichwa, moja tu ndo wamedraw. Na wamedraw against team fulani pia ilikuwa inasumbuaga sana, wakipatana waganika derby.
Wamedraw moja. Noma, yeah. Okay.
Tukikuja kwa Kizilha, form yao wamepiga draw 4 wakiwa away in recent 6 outings.
Yes. Yes.
Lakini tukiangalia head to head, Kairat wamepatana na Kizilha mara 13, wakawachapa kichwa 8.
Yes. Mara 8.
Mara 8 kichwa.
Kichwa.
Na tukiangalia hii season, Kairat wako fiti.
Yes.
Kizilha nao sana sana hao wanashikilia draw draw, lakini pia nikiangalia kwa hizi stats, hizo draw pia si ati ni against team Ni wasa wana struggle tu na huko chini.
Bigi bigi. Yeah.
So mi pande yangu Kairat kichwa mzima mzima.
Kairat kichwa kabisa. Hiyo nakubaliana na wewe.
Nakubaliana?
Tukidetermine hiyo, tukiconsider hiyo form yao na tukiangalia tu penye wako, wao ndo second. Kwa hivyo wako na high chance ya kuwania hiyo taji, sio?
Kabisa.
So ukiangalia pia form ya our opponents wao, naona hawataweza kumenyana nao, hawataweza kabisa kusumbua.
Hata za kuwasumbua, si ndio?
So Kairat kichwa tu hapo
Ndio sasa Kairat kichwa mzima mzima.
kabisa.
Tukiingia Iceland, nchi ya barafu, baridi kwa wingi.
Yes. Baridi kwa wingi huko.
Nakumbuka jo nikiwa huko jo, baridi baridi hivi ilinipeleka mbio jo Hey, mzee, tangu nianze hii shughuli ya tips hii hakuna mahali sitaenda.
Siku hizi umekuwa mtalii mbaya. Yeah. Yes. Lazima utembee.
So tukiingia Iceland tuko na timu inaitwa UMF Grindavik versus Volsungar.
Grindavik.
Piga hii stats yake kiasi, sio?
Yeah, nipe stats.
Grindavik wamecheza game 7 so far, wakashinda tatu, wamedraw 2, wakalala 2.
Tatu. Yes.
Hiyo ni Grindavik.
Yeah.
Wame score 20 goals, waka concede 15.
Hiyo inamaanisha attacking prowess yao iko juu.
Lakini pia defensively wanachapwa, wanakula wakikulwa.
Vile vile defense pia ni blunder.
Unapata?
Kabisa.
Tukikuja Volsungar wamecheza 8 so far, wameshinda 3, wamedraw 1, wakalala 4.
Yeah. Shinda tatu, yeah. Kalala nne. Mabao ziko aje?
Bao zao ni 10, hao nao wamekulwa 17.
17.
Scored 10 goals, conceded 17 goals.
Hey.
Hizi timu mbili tukiangalia, kufunga wanafunga, na both teams wamecheza game 7 so far.
Yeah. Moja amecheza 7, moja mwingine amecheza 8.
Mmoja amecheza 7, mwingine akacheza kweli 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 kweli. Mmoja amecheza 7, mwingine akacheza 8.
8. Yes.
Hii tukiangalia kupeana hii prediction.
Yeah.
Hii prediction ni moja, hii ni prediction tunaitaka mboga.
Kabisa.
Prediction mboga. Prediction mboga, acha tuwafundishe. Hiyo ni game moja mboga sana, tunaita GG. Goal goal, au sio? Goal goal. Kwa hivyo prediction yetu ni gani?
GG.
GG.
Both team to score.
Both teams to score.
Kabisa.
GG, au sio? Tukumbushe show ni gani?
Kabisa kabisa. Show ni juu ya game manze.
Tuingie Club World Cup.
Kabisa. Tuingie Club World Cup.
Club World Cup hapa naona hii Club World Cup so far, kabla hata tuseme hii prediction, hii Club World Cup so far, timu gani imekudisappoint na timu gani unaona iko fit so far?
Real Madrid.
Real Madrid wamedisappoint.
Disappoint kabisa. Na nilikuwa na high expectations now. Unaona? But pia kwa percentage fulani pia naweza sema nawaelewa. Juu coach ni mpya.
Coach ni Xabi Alonso, sio?
Unaona? Xabi Alonso yuko pale. So Xabi pia anajaribu zile tactics zake, maplayer hawaja align nazo. Hiyo jina ni kubwa sana. Nili expect watapita na Al Hilal, but wakani disappoint, wakadraw.
Kweli kweli.
So kongole sana kwa Al Hilal, walijituma sana. Na uliona highlights, uliona hiyo game.
Last nimeona hiyo game niliona.
Waligusagusa pale, walionyesha mambwembwe pale.
Kweli kweli.
Unaona? So Real wa kwanza wali disappoint.
Kweli kabisa.
Hata pia nisiende mbali, wale kuna wenye walianza PSG walianza vizuri.
Walianza vizuri, wapiga mtu 4, sio?
Piga Atletico Madrid 4.
Na ni kwanza ni pia walipiga Atletico, sio? Na Atletico ni team, hii ni timu ya, hii ni European team kubwa sana, si ndio?
Atletico kubwa sana, timu kubwa.
Sasa tukuje kwa hiyo Club World Cup. Dortmund wanacheza against Mamelodi Sundowns.
Kabisa.
Kumbuka Mamelodi Sundowns ni Waafrika wetu hapa kutoka tu hapa jirani hapa South Africa. Game yao ya kwanza Mamelodi Sundowns walichapana, sio?
Yeah. Walichapa.
Walichapa mtu, sio?
Walichapa mtu huyo anaitwa nani? Ulsan.
Ulsan kutoka South Korea.
Yes.
Kwa hivyo walipiga South Korean, sio?
Yeah.
Alafu Dortmund nao game yao ya kwanza waliendaje?
Walidraw na Fluminense, timu nyingine pia kutoka Brazil.
Walidraw Fluminense kutoka Brazil wanasumbua
Kwa hivyo Brazil imeleta timu tatu kwa hii Club World Cup.
na wanasumbua mbaya.
Kabisa kabisa.
Kiona Dortmund game yao ya kwanza waliangusha, walidraw.
Yeah.
Mamelodi Sundowns game yao ya kwanza walichapana. Kwa hivyo Mamelodi Sundowns wako points 3, Dortmund point 1.
Moja. Yes.
Hii game tunaipea wapi?
So hii game itakuwa tricky, but lazima tutapata mshindi. So tukiangalia Mamelodi walianza vizuri, walipata ushindi.
Lazima.
So hii game pia watakuja nayo morale. Unaona? But Dortmund pia lazima watamakinika kwa hii game.
Kweli kabisa.
Since walipoteza points 2 the last game, hii game lazima watajituma na wataweza ku clean the 3 points, unaona?
Na pia tusisahau Dortmund wakiangusha hii game, chances zao za qualify to the next round ziko low sana.
Yeah. Yes. Yeah, watakuwa mashakani, si ndio?
Si ndio? Considering hii Club World Cup hii ndio ya kwanza na kila mtu anataka kujituma.
Jituma.
Kwa hivyo Dortmund moja ile tunajua wenye last season but one walicheza finali against Brazil, ilikuwa ni against Real Madrid, sio?
Real Madrid, yes. Yeah. So unajua wata step up na wataambia dunia mzima sisi ni Dortmund.
Sisi ni Dortmund. Borussia Dortmund kutoka Germany.
Yes. Toka jam
Dortmund to win.
kichwa hapo.
Unakubaliana ukubaliani?
Hiyo nakubaliana.
Tuingie wapi huko? Hii timu inajiita Sportivo Italiano
Italiano.
versus CA Phoenix.
Phoenix.
Hii Sportivo Italiano wako position 19 with 18 points.
Hey.
Yaani tuseme ni kama kwa games 19 hao watu wamedraw game 18 wakalala mo.
Kalala moja.
Phoenix nao wako 21st position
Blanda, blanda, blanda.
na 10 points out of 19 games respectively kwa waseo.
Hey. Wote.
Ukiangalia kwa Phoenix wenye wako namba 21, Phoenix kwa games 11, games 11 wamefunga bao moja peke yake.
Yes. Moja peke yake.
Game 11 mzee, wamefunga bao moja peke yake.
Wameangusha kabisa.
Au ni Phoenix. Hata Italiano sasa tuongelee zaidi hii game.
Yeah.
Tukiangalia hii game tunaipatia nini?
Noji kabisa.
No G. No G, no goal.
Simple.
Hapo sawa.
Hiyo iko sawa.
Turudi Club World Cup.
Yes.
Tulikuwa tumesahau timu moja hapo. Inter Milan. Inter Milan wanacheza against Urawa Red Diamonds.
Kabisa.
Urawa wanatoka wapi?
Toka Japan huko.
Urawa ni wa Japan, wa Japanese.
Japanese. Yes.
Game yao ya kwanza aliendaje hii? Urawa aliendaje game yao ya kwanza?
Huenda walilala. Alafu Inter wali draw pia.
Urawa game yao ya kwanza walilala. Inter walidraw. Pia ni Giants wengine pia walidraw.
Yeah. Monterrey bwana. Inter nini na happen?
Monterrey walidraw against Monterrey, timu ya Mexico. Walienda 1-1.
Inter waliangusha kabisa hapo.
Nadhani bado ni ile effect ya Champions League kupigwa 5 nini.
Ma bado kuna nightmares. Nightmares bado zimejaa pale.
Alafu unajua jo waswala wapiga 5 bado pia wako nao hapo.
Hapo hapo.
Wako nao hapo hapo.
So huenda pia wakakutana mahali.
Wanza kutana wakienda all the way na PSG waende all the way.
Yes.
Wanakutana. So hii game tukipigia hesabu yake, Inter wako na point 1. Kwa hivyo inamaanisha jo kuna wenye wako juu wako juu yao.
Yeah. Kabisa.
Inter hii game wakiangusha definitely wanajiweka kwa must win game ya mwisho.
Ya mwisho.
Na kunaga pressure mbaya ka hiyo.
Yeah.
Kuna kitu moja pia nimeunderstand na macoaches, au taka the first two games wanashinda, alafu the last game sasa nikaa napiga tu experiment ile, anapumzisha maplayer juu ya next round.
Nalegea legea kiasi. Kabisa.
Na sasa hapa Inter niko sure hawezi taka kujiweka position, wanataka kutegemea ile game ya mwisho.
Kabisa, yeah.
Juu ile game ya mwisho yenye unaitegemea pia huyo msee huyo pia msee huyo msee anakama hapo against nyinyi pia anaitegemea.
Hawezi afford. Naitegemea pia.
So hapa tunaenda Inter mzima mzima.
Rahisi sana hii. Sidhani kama Inter wanaweza afford kujiweka katika hiyo position ya kung'ang'ania points last minute.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli kabisa.
Unaona? So lazima watamakinika katika hii game, na pia si game ngumu.
Si game ngumu, si game ngumu.
Urawa ndio ni timu nzuri huko Japanese, but tukija top level football hawako. Si ni kweli?
Kweli kabisa.
So Inter kichwa bila tashwishi yoyote.
Inter kichwa. Ndio hiyo sasa, Inter kichwa. Tupige Kabla tuende break, tuwakumbushe, sio?
Yep. Wakumbushe.
Haya. Tukienda Kazakhstan tuko na Kairat versus Kizilha.
Yep.
Tumepea Kairat kichwa.
Kichwa.
Kichwa mzima mzima. Tukienda Iceland.
Yes.
Iceland tuko na Grindavik versus Volsungur. Hapa tumeenda goal goal.
Kabisa.
GG.
GG.
Tukienda Club World Cup tunapea Dortmund kichwa mzima mzima. Hapa Dortmund wanacheza against Mamelodi Sundowns wa South Africa.
Dortmund na nani? Sundowns Yeah.
Tukiwa huko huko Club World Cup, Inter na Urawa Red Diamonds.
Yes.
Urawa Red Diamonds ni wa Japanese. Tumepea Inter kichwa mzima mzima.
Kabisa.
Tukimaliza na Sportivo Italiano versus Phoenix.
Yes.
Hizi timu zote mbili tumeona ziko chini.
Ko chini kabisa.
So tunapiga hesabu hii game inaendaje? No G.
No G.
Tumepea no G. No goal. Ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Tutarudi, stay tuned.
Juu ya game.
Welcome back, welcome back. Karibu sana. Show ni Juu ya Game.
Juu ya Game, tuko juu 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 manze kabisa.
Akranes versus Stjarnan. Akranes currently wako bottom, number 12 with 9 points.
Wako bottom. Yes.
Stjarnan wako number 5, 17 points.
17 points, yes.
Akranes wamesuffer 5 defeats in 6 league games.
Yes.
Stjarnan, unajua wako away, Stjarnan wako away.
Yeah, wako away.
Away inawalemea sana. Hapa kwa hii game wanacheza against the bottom team.
The bottom team.
Lakini sasa nikiangalia kwa stats za Akranes na unajua game zao zote, despite kuchapwa wanafunga.
Wanafunga. Wanang'ang'ana, at least wanapata machozi.
Wanachapwa wanapata machozi.
Okay.
Stjarnan wako
Away inawalemea kiplani
wakiwa mtaani wako fiti sana, away inawalemekea, lakini wako namba 5 kwa hiyo league.
kiasi. Okay. Okay.
Hii game tukiangalia, hii ndio ile tutaita pia ni mboga.
Yes.
Si mboga sana lakini ni mboga.
Mboga. Ukiangalia stats ya mabao.
Stats ya mabao, Akranes wanalemewa sana lakini wanafunga.
Yes. Wanafunga.
Hawakosi bao.
Lazima wapate machozi.
Stjarnan stronger than Akranes.
Client.
Kwa hivyo inamaanisha nini? Watapata ba?
Watapata?
Na Akranes wanalemewa sana, wako chini lakini wanapata ba?
Watapata bao pia.
Hii game ni nini?
GG.
Ndio hiyo sasa.
Both team to score.
Both teams to score.
To score.
Hapa tumeona Akranes na Stjarnan tumepeana GG. Bado tumeita ni mboga.
GG kabisa. Mboga.
Sio?
Kabisa.
Kabisa kabisa. Show kumbuka ni Juu ya Game.
Yep.
Tunapatikana wapi?
Along social media platforms, Juu ya Game kote, YouTube, Instagram, Twitter, Juu ya Game.
Na bado wakumbuke tuko PPP TV.
Monday ni ma reviews hapa na pale.
Monday ni kenye tumefanya leo. Monday ni kuzichambua.
Lazima tupitie kabisa kabisa.
Muone yenyewe ukweli hizi vitu ni mboga. Au sio?
Kabisa.
Shukran sana.